Sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so
Sema kama siku ya Pentekoste. Kama
siku ya Pentekoste, Roho nijaze tena.
Mwambie Bwana kama siku ya Pentekoste nijaze tena. Kama
siku ya Pentekoste, Roho nijaze tena.
Mwambie Bwana kama siku ya Pentekoste nahitaji unijaze. Kama
siku ya Pentekoste, Roho nijaze tena.
Sema tena kama siku ya Pentekoste.
Kama siku ya Pentekoste,
Nijaze.
Nijaze tena.
Sema kama siku ya Pentekoste.
Kama siku ya Pentekoste,
Oh,
nijaze tena.
Inua mikono kwa juu, mwambie Bwana kama siku ya Pentekoste nijaze.
Siku ya Pentekoste,
Hilo ni hitaji langu Bwana.
Nijaze tena.
Mwambie Bwana kama siku ya Pentekoste nijaze.
Siku ya Pentekoste,
Nijaze.
Nijaze tena.
Sema kama siku ya Pentekoste.
Siku ya Pentekoste,
Bwana nijaze.
Nijaze tena.
Sema kama siku ya Pentekoste.
Siku ya Pentekoste,
Oh,
nijaze tena.
Mwambie Bwana kama siku ya Pentekoste nijaze.
Siku ya Pentekoste, Roho nijaze tena.
Kama siku ya Pentekoste, Bwana wangu nijaze tena. Kama siku ya Pentekoste, Roho wajaze wana wako. Kama siku ya Pentekoste, Roho nijaze tena. Kwa sauti ya pole mwambie Bwana kama siku ile naomba unijaze na mimi. Kama siku
ya Pentekoste,
Nia yako kuja katika ibada hii ni Bwana akufundishe kitu.
Nijaze tena.
Sema tena, kama siku ya Pentekoste Bwana nijaze.
Siku ya Pentekoste, Roho nijaze tena.
Sema tena, Bwana nahitaji unijaze kama siku ile Bwana. Sema above all power, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Come on, sing it. Above all power. Above all power, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world. You were here before the world began. Sema, above all kingdom, above all kingdom, above all throne, above all honor the world has ever known, above all wealth, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you crucified. You lay behind, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Come say crucified, lay behind, you live to die, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me
Hebu inua sauti yako pamoja nasi, mwambie Mungu aseme na moyo wako jioni ya leo. Wewe uliyeko hapa au unatusikia kwa njia ya redio, mwambie Mungu kwa utulivu wa nafsi yako, sema na moyo wako.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. What's that? Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Asante, naomba tumpigie Bwana makofi mengi, na naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Tuna hiyo heshima kubwa na kunyenyekea sana ndani yetu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya usiku huu wa leo, jioni ya leo, ibada ya Evening Glory, masifu ya jioni. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake na uaminifu wake wa kimbingu, hata ametulinda akatupa neema ya kuwepo nyumbani mwa Bwana. Na sisi sote tusalimiane tena kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Yeah. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni ya leo, na Mungu anatupa tena nafasi ya kipekee na siku nyingine ya baraka ambayo Mungu anapenda kusema na mioyo yetu. Na naomba tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 21. Lakini wakati unapofungua pamoja nami kitabu cha Mwanzo mlango wa 21, naomba kutangaza juu ya nakala za DVD volume 2 na volume 3 juu ya Waisraeli na neno la matumaini, the statement of hope na nguvu ya neno la matumaini, itakuwa pale kwenye mlango wa kanisa. Unaweza ukapata nakala yako tafadhali kwa ajili ya library yako. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 21 mstari wa 14 mpaka wa 10 mpaka wa 21. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 21 mstari wa 14 mpaka wa 21. Mwanzo mlango wa 21 mstari wa 14 mpaka wa 21. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi waseme ameni kubwa. Neno la Mungu lasema hivi: Ibrahim akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana Hajiri, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akikabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili. Hajiri akapaza sauti yake akalia. Hajiri akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfungua macho, naye akaona kisima cha maji. Akaenda akakaribia, akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akamfumbua macho. Mungu akamfumbua macho. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Akakaa katika jangwa la Parani. Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Tafadhali soma tena pamoja nami katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 21. Ufunuo wa Yohana mlango wa 21 mstari wa 4 mpaka wa 7. Ufunuo wa Yohana mlango wa 21 mstari wa 4 mpaka wa 7. Na mimi nawatangulia kusoma tena kwa jina la Yesu. Naye Yesu Kristo atafuta kila chozi katika macho yao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye ashindaye. Mimi nitampa yeye ashindaye. Mimi nitampa yeye mwenye kiu. I'm sorry. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, tunakuinamia, tunakusujudia. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Hii ni jioni ya ajabu umeifanya katika maisha yetu. Mioyo yetu imejawa na shangwe na shukrani. Asante Jehova, kwa maana umetulinda, umetuokoa, umetuponya na umeturehemu. Umetuzingira kwa jeshi la malaika na nguvu za mbingu katika maisha yetu. Hii ni jioni nyingine ya ajabu na ya baraka katika maisha yetu. Baba, ninaomba useme na kanisa lako waziwazi, useme na mioyo yetu Yehova. Tunanyenyekea mno, tunakungoja, tunakusubiri wewe peke yako, hata utakapojibu kwa habari ya kulalamika kwetu. Uyaponye majeraha ya ndani, utuhuishe, utujaze na nguvu ya Roho yako Mtakatifu na damu yako ya thamani ikitunenea mema. Uwabariki basi watu wako na kanisa lako, useme na ulimwengu waziwazi kwa mafunuo yaliyo dhahiri. Baba, ukanitumie tu kwa sababu wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, tunakuabudu Jehova. Amen. Alafu inua mkono wako, pigie tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Hebu tusalimiane tena, tusalimiane tena, punga mkono wako pamoja nami. Mabibi na mabwana, siku hii ya leo tunaendelea na semina yetu ya ndani yenye kichwa kinachosema sheria ya uumbaji, sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. The law of creation and the life skills. Na tunasimamia neno la Mungu katika neno kuu linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Na Biblia inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Naam, kwa kuwa wewe umeisahau sheria ya Mungu, naam, mimi nami nitawasahau watoto wako. Mabibi na mabwana, katika neno hili la Hosea tunaangalia juu ya kuangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na ninajua tumeangalia juu ya furaha na namna ya kuzungumza juu ya furaha na kutokukata tamaa na kumaintain furaha na kuona namna ambavyo furaha inatafutwa duniani, wakati mwingine kwa makosa, kwa kutumia misisimko bandia kama pombe, bangi, madawa ya kulevya, kufanya ufuska na vitu kama hivyo. Na tumejifunza sana tangu jana, na nilikuambia najaribu kutengeneza moyo wako katika kukufundisha juu ya furaha ilivyo katika maisha ya mwanadamu na msingi wake, na wakati mwingine kutoa takwimu za ulinganifu wa uvumilivu au stamina ya furaha, namna ambavyo ni kati ya wanaume na wanawake ni nani ambaye ana kiwango cha furaha zaidi. Saikolojia na Biblia na sayansi inathibitisha kabisa mwanamke ana stamina zaidi kuliko mwanaume, na namna ya kusustain. Wakati mwingine mwanamke ana nafasi kubwa, hata kungetokea njaa wanaume watakufa kabla ya wanawake. Na ukienda kwenye mahospitali, mtoto wa kike aliyezaliwa na the same disease anaweza kusurvive kuliko mwanaume. Lakini unapoenda kwenye biology, mbegu ya kiume na ya kike, ya kike inaweza kusurvive kwa muda mrefu ikisubiri yai kwenda kutunga mimba kuliko ya kiume. Na mara nyingine zaidi sana tumekuwa tuna asili ya tangu kuzaliwa. Hiyo ni sayansi inathibitisha ya kwamba uvumilivu wa kusubiri, wanawake wana uvumilivu mkubwa kuliko wanaume tangu kwenye mimba. Hiyo ni sayansi inathibitisha. Lakini Biblia ni kama ambavyo nimesoma na kuthibitisha na watu waliofanya utafiti mbalimbali. Sasa nimefundisha furaha kwa maana ninachokifundisha leo ni theolojia ya mateso. Theolojia ya mateso. Tunahama kwenye furaha na tunaingia kwenye theolojia ya mateso. The theology of suffering. Theolojia ya mateso. Na pale tuna kichwa kidogo kinachosema machozi yanaosha macho kuona mambo makubwa. Kazi ya machozi katika macho yetu yanaosha macho kuona mambo makubwa. Na hapa tunazungumza juu ya theolojia ya mateso, the theology of suffering, theolojia ya mateso. Why? Kwa nini mateso duniani? Kwa nini vitu vyote havikuwa smooth? Mungu amewaumba watu. Why suffering? Kwa nini mateso duniani? Na nipende kusema tu, nimeandika juu ya suffering. I know, najua nachozungumza juu ya suffering. Mimi kwa neema ya Mungu tu katika kuandika mambo ambayo nimeandika ya kitaaluma ya kitheolojia ni suffering. Kwa hiyo napozungumza juu ya mateso, ninajua mateso katika maisha yangu, najua mateso. Kwa hiyo kazi ya umuhimu wa machozi duniani na uchungu unaoleta machozi, unaosababisha suffering, unaosababisha mateso ndani ya mtu. Kazi ya machozi ni kupanguza macho yaone mambo makubwa zaidi duniani. Kazi ya machozi Ni kuosha macho yasiyoona fursa yaone fursa sawa sawa. Mungu ana kusudi la kumtesa mwanadamu daima. Biblia inasema hata katika kitabu cha Maombolezo, Biblia inasema hivi: kwa maana Mungu hatafurahia mateso ya mwanadamu milele, ajapomhuzunisha atamfurahisha tena. Imeandikwa katika kitabu cha Maombolezo. Mungu hatafurahia mateso ya mwanadamu hata milele, ajapomhuzunisha atamfurahisha tena. What is suffering, by the way? Suffering ni kitu gani katika maisha yetu? Kwa nini suffering? Niliandika katika theology nilipokuwa na graduate university, andiko langu la kitheolojia linasema the suffering of most vulnerable children in urban areas, mateso wanayopata watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Na nikafaulu. Hata profesa wangu juzi hapa aliwathibitishia, Profesa Mahanga. Wangapi walikuwa kwenye ibada hapa? Sina haja ya kujisemea, mlisikia profesa wangu. Maprofesa ni wagumu kuandika A, lakini walinipa 96 katika ufaulu, kwa maana ninaijua suffering because I suffered a lot in my life. So nilipoandika juu ya suffering, nilikuwa naandika kwa hisia kutoka ndani ya moyo wangu. So kwa sababu I know what is suffering about. Mabibi na mabwana, kabla sijaendelea mbele, nataka ninukuu kitabu cha mwandishi mmoja aliyeandika juu ya how visionary people make something out of nothing. How visionary people make something out of nothing. Namna gani watu wenye maono wanaoweza kutengeneza kitu nje ya kitu kisichokuwepo au katika utupu. Namna gani wa visionary au watu ambao wana maono, watu wenye nguvu ya ndoto wanavyoweza kutengeneza vitu kutoka mahali pasipokuwepo. How visionary people make something out of nothing. Na huyu anaitwa Henry Charles. Mwandishi wa hicho kitabu anaitwa Henry Charles, na anasema hivi, naomba ninukuu kabla sijafundisha. Anasema hivi: sometimes we must get hurt in order to grow. Sometimes we must get hurt in order to grow. Wakati mwingine tunapaswa kupata maumivu ili tuweze kukua na kuongezeka. Lakini akasema hivi, we must fail in order to know. We must fail in order to know. Tunahitaji kufeli ili tuweze kujua. Tunahitaji wakati mwingine kushindwa ili tuweze kujua. Tunahitaji kufeli ili tuweze kufahamu. Actually wasema huyu amefeli mtihani wa form 4. Hakufeli ili aanguke aishe. Amefeli wakati mwingine au hakufaulu ili apate kujua. Tofauti na watu wengi hapa wakikosa kufaulu katika jambo fulani wanaona wamefaulu. Huyu mwandishi anasema, ambaye anazungumzia juu ya how visionary people make something out of nothing, anasema we must fail in order to know. Lazima tusifaulu ili tuelewe. My God. Sijui kama kuna watu wananielewa sawa sawa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Unafikiri kwamba ukifeli ndio, kama haukufaulu mitihani ndio habari yako imeisha? Tunapaswa kufeli ili tuelewe. Na mmojawapo aliyefeli uwezo wa kwenda university, aliyefeli akiwa university akadisco, ni pamoja na Bill Gates. Pamoja na Bill Gates, tajiri mkubwa duniani, bilionea, alishindwa kufaulu, lakini akaelewa juu ya teknolojia ya Microsoft ambayo inatumika sasa na hakuna chuo kikuu bila Microsoft. By the way, ni kama aliwahi kuondoka chuo kikuu akatengeneze vizuri ya namna ya kuwasaidia wasomi. Na huyu mwandishi pia anazungumza sentensi ya tatu, anasema, na hapa ndipo napotaka kuzungumzia. Anasema hivi, our vision becomes clear. Our visions became clear only after our eyes are washed away with tears. Nitarudia tena. Our vision becomes clear only after our eyes are washed away with tears. Kwamba maono yetu yanaweza yakaonekana na yakatokea katika uhalisi ni mara tu baada ya macho yetu kuoshwa na machozi. Huyu ni mwandishi wa kitabu hiki kinachoitwa How Visionary People Make Something Out of Nothing. Naomba ninukuu tena kwa lugha ya Kiingereza. Unajua Kiingereza kina strongness ya uwezo mzuri wa hoja kuliko Kiswahili. Anasema our vision becomes clear only. Huyu ni mwandishi hajaokoka, lakini anasema hivi, our vision becomes clear only after our eyes are washed away with tears. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Maono yetu na ndoto yangu inaweza ikatokea kuwa halisi na kuonekana tu baada ya macho yangu kuoshwa na machozi. Kwa hiyo machozi ni dawa ya kuosha macho ili yaone fursa ambazo zilikuwa hazionekani. Tutaenda taratibu. Ndio maana nilikuwa nimefundisha juu ya kumaintain furaha kwenye maisha yako. Usimtafute furaha ya bandia. Ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya, maana mkono wake uko pamoja naye, naye atakuvusha katika ng'ambo ya pili. Washindi wangempigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, nataka kuzungumza nini jioni ya leo? Nataka kuzungumza habari ya Hajiri. Biblia inasema ya kwamba Hajiri alipotoka katika nyumba ya Ibrahimu, Ibrahimu alimwekea maji kwenye chupa ya lita kadhaa, akamuondosha Hajiri pamoja na mtoto wake Ishmaeli. Nao akapotelea katika jangwa la Beersheba. Na walipokuwa katikati ya jangwa kabisa, yale maji yakaisha. Biblia inasema Hajiri akaangalia chupa ya maji iliyoisha, akamwangalia kijana katikati ya lile jangwa, akaona namna ambavyo hakuna uwezekano wowote wa kumpata huyo mtoto tena akiwa hai, na namna ambavyo mtoto anateseka na kiu, akamtupa mtoto katikati ya lile jangwa. Biblia inasema Hajiri akaenda mwendo wa mtupo wa jiwe, na alipofika mwendo wa mtupo wa jiwe ni kama mita 100, na alipofika akapiga magoti akalia. Biblia inasema ndipo Hajiri akapaaza sauti yake akalia, akalia machozi katikati ya jangwa, akalia machozi kwa sababu ya kifo cha mtoto wake, akalia machozi kwa sababu ya mateso ambayo anayapata katikati ya hilo jangwa, akalia machozi kwa sababu hawezi kupata maji ya kujaza chupa na akamnywesha mtoto wake. Akili zake zilifika mwisho, uwezo wake wa kufikiri ulifika mwisho, akalia machozi. Na hicho ni kiwango cha mwisho kabisa cha mwanadamu kulia machozi. Akalia. Biblia inasema alipolia machozi, machozi yakaosha macho yake. Biblia inasema ndipo malaika wa Bwana akatoka mbinguni akamwita Hajiri akamwambia, una nini Hajiri? Biblia inasema yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akimkabili mbali naye kadiri ya mtupu wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akikabili, akapaaza sauti yake akalia, akapaaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ukumbuke ni machozi ya watu wawili, Hajiri analia na Ishmaeli analia, mama analia na mtoto analia, katikati ya jangwa. There is no solution. Hakuna namna ambavyo unaweza ukafikiri ya kwamba pana majibu. Na ndipo ninapotaka kusema Hakuna kitu kizuri duniani sijawahi ona kama mtu ambaye amefika mahali ambako hana majibu na akalia. Sijawahi ona. This is the theology of suffering. Why suffering all over the world? Why suffering? Kwa nini mateso katika maisha yako? Nazungumza juu ya the law of creation, sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Punga mkono wako pamoja nami. Na watu wengi wanaweza wakasimama wahubiri, hawapendi kufundisha watu juu ya theology ya mateso. Watu wanataka kuzungumza tu juu juu. Acha tuambizane ukweli. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi: ondoka ukamuinue kijana ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Hajiri anamuona mtoto mmoja, lakini baada ya machozi yake Mungu anamwambia, hakika macho yako yanayoona mtoto mmoja anayekufa, mimi nitamfanya kuwa taifa kubwa. Haleluya. Lakini si hivyo tu, mstari wa 19, Mungu akamfumbua macho. Mungu akamfumbua Hajiri macho, naye akaona kisima au chemichemi katikati ya jangwa. Mungu akamfungua macho. Nachotaka kuona ndio hicho hapo. Mungu akamfungua macho, akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza maji, akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Na tangu siku ile wakakaa kwenye hilo eneo la Beersheba na katika hilo jangwa, na ndiye baba na mama wa mataifa ya Waarabu, ambako dunia inajua utajiri wa mafuta, na maisha yao yote yamekuwa ni mafuta, ni maisha ya visima, ni maisha ya visima. Macho ya mama yao yaliona maji, macho ya Waarabu yanaona visima vya mafuta vinavyolisha dunia nzima na mitambo yote dunia nzima from Arabia. Punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Mabibi na mabwana, malaika hakuja akagusa mwamba. Musa aliupiga mwamba mara tatu, maji yakatoka. Samsoni aliombea ardhi, mwamba ukapasuka, maji yakatokea. Hajiri, hakuna Mungu aliyekuja akapiga miamba, no, aligusa macho yake akayafuta machozi. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, nami nitafuta kila chozi katika macho yenu. Once unapolia kwa sababu ya suffering ambayo umekutana nayo, kazi ya Mungu ni kugusa macho yako. Anapofuta machozi, hautaona yale uliokuwa unayaona, utaona extra mile. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Wapo watu ambao hawaelewi ni kwa nini wanapitia kwenye magumu, hawaelewi. Mwingine anaanza kusema Mungu uko wapi? Ninaona mimi ni mwenye dhambi. Wengine wanalalamika, wengine wanajinyonga, wengine wanaanza kutumia bangi na mapombe, na ndipo wanapoua kila kitu ambacho Mungu alikuwa amekusudia katika maisha yake. Mwingine anarahisisha kutafuta sugar daddy, mwingine anatafuta sijui sugar mami. Kila mtu anatafuta mahali pa kujiburudisha, kujaribu kuituliza nafsi. No, ndio jana nilizungumza hapa nikaambia furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako. Washindi wangempigia Bwana makofi, haleluya. Unajaribu kutafuta faraja na msisimko bandia somewhere. Unataka ukatize yale mapito ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Unataka yaishe leo leo kwa bangi. Unataka yaishe leo leo kwa kuvuta madawa ya kulevya. Unataka yaishe leo leo kwa kukaa baa mpaka saa 7. Unataka yaishe leo leo kwa kutafuta michepuko na kutafuta manjia ya uharibifu katika kujifurahisha kwa muda. Unataka yaishe leo leo? Never. Nitarudia tena kusema, our vision becomes clear only after our eyes are washed away with tears. Macho yetu yanapolia, machozi yanapotoka katika macho yetu, kile kinachotokea ni macho yanapanguza, ni macho yanapanguswa, yasiyoona fursa yaone fursa.
Na hiyo ni sheria ya uumbaji. That is the law of creation. Najua nitazungumza hapa juu ya maisha ya suffering, mateso, na ni kwa nini Mungu ameruhusu mateso katika maisha yetu kwa muda mrefu. Na Mungu anaruhusu mateso kwa purposely. Mabibi na mabwana, macho ya taifa la Israeli, visionary people all over the world wanatoka Israeli. Na taifa lenye nguvu ya uelewa kama Marekani lazima watetee Israeli sana. Maana yake brain ya Muisraeli ni kama ndiyo inayofanya kazi katika taifa la Marekani kwa kiwango kikubwa. Wako wameadvance katika teknolojia, nimewaambia tangu juzi. Nimeenda kuona kwa macho yangu. Hawa walikuwa ni watumwa wa Wamisri, watumwa hapa Afrika. Walifyatua matofali pasipo kulipwa, walijenga mapiramidi pasipo kulipwa, watoto wao waliuawa, waliteswa miaka 450 chini ya Farao katika utumwa mbaya. Why suffering? Wakasuffer a lot, wakalia miaka 450. Kazi ya machozi yaliyotoka kwenye macho yao yalikuwa yanapanguza uzuzu na uzembe na uzito. Baada ya hapo, mimi nilienda Israeli, sikuwahi kumwona Mwisraeli kwenye jua. Mpaka nikauliza, hawa Waisraeli wenyewe wako wapi? Wako ndani saa zote. Sisi ndio tunahangaika, mara mahali Yesu alizikwa kaburini dola, mara sijui wapi dola, mara pale alipowekwa dola. Ni mayuro yanaingia asubuhi na jioni. Mungu akiyafuta machozi kwenye macho yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha unabii wa Isaya, mataifa watabeba utajiri kukuletea pale ulipo. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Nataka nikwambie, mateso yasikusababishie presha na kisukari. Usije ukapata msongo wa mawazo ukapata kichaa. Bahati nzuri unaongea na nazungumza na wewe. I have an experience enough about tears and cry. Najua kulia, najua maombolezo, najua mateso, najua huzuni. Nisingekuja hapa mtoto wa kindakindaki niongee na wewe juu ya machozi. Hata mtoto wa kindakindaki akisoma juu ya machozi haelewi. Mtoto wa mboga saba ataelewaje habari ya machozi? Hawezi kujua. Acha sisi tuliokuwa tumepinda kuliko dawa ya mbu tukwambie habari ya machozi, maana tumelia kwa kiwango kinachoeleweka. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Wangepiga makofi yao kwa shangwe na vigelegele. Haleluya! Sija hapa kindakindaki nikwambie nilizaliwa Masaki, nilikuwa sijui nimekaa New York Marekani, our father our daddy. Sina daddy, sina mami, ninaye Jehova aliyenitoa kati. Ay. I know. Ngoja nikwambie taratibu. Ogopa mtu ambaye amewahi kulia machozi. Ogopa. Ogopa mtu ambaye amewahi kulia machozi. Haiwezekani Mungu amwambie Ibrahimu, nitakufanya kuwa taifa, halafu amfunge uzao mpaka miaka 100 hajampa mtoto. Mpaka Sara na miaka 90 hajaconceive. Na ni Mungu anayeumba. Na Mungu anamwambia Sara, nimekuacha ulie, nimeacha macho yako yatoe machozi ili upate kuona taifa. My, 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 my. Hallelujah. Sasa tuende taratibu upate kuelewa, mabibi na mabwana. Ninajua habari ya napozungumza our vision. Huyu mwandishi anasema how visionary people make something out of nothing. Anasema one, something we must get, sometimes we must get hurt in order to grow. Wakati mwingine tunahitaji kupata maumivu au kuumizwa au kujeruhiwa ili tupate kuongezeka. Jambo la pili anasema we must fail in order to know. Ni lazima tufeli au tukosee wakati mwingine ili tuweze kujifunza. Alafu anasema jambo la tatu, our vision becomes clear only after our eyes are washed away with tears. Nakuja kuzungumzia juu ya mtu ambaye au familia ambayo imeadvance na kuisaidia dunia. Ni familia ya mchungaji mmoja wa kanisa la Udugu kule Marekani. Na hiyo familia inaitwa familia ya Wright au Wright Brothers. Hawa wanafamilia ni watoto wa mchungaji. Mchungaji alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Udugu. Wachungaji sio matajiri. Na huyu mchungaji alijitahidi kusomesha watoto wake, lakini mwisho wa siku walipofika wakati wa kuingia university, hawa waliogundua ndege hawakuweza kwenda university. Mama yao akafa na TB. Ukienda kutafuta historia yao utaipata sawa sawa. They suffered a lot. They crying. They cried a lot. Walilia machozi mengi. Waliteseka kwenye familia. Nimeipitia several times. Nimesoma vitabu nikaangalia, nikaona namna ambavyo familia ilikuwa kwenye maisha ya kawaida na ya machozi mengi. Mwisho hawa wajamaa watoto wawili waliokosa uwezo wa kwenda university kwa sababu ya umaskini wa kukosa ada, waliamua kuanzisha genge la kutengeneza baiskeli, kuziba pancha. Kwa hiyo wakawa wanatengeneza kuziba pancha za baiskeli na kutengeneza zile chuma za tairi za baiskeli. Wanaenda huko kwenye majalala, wanaenda kutafuta nyaya, wanakuja wanakunja kunja, wanatengeneza, wanaziba pancha za baiskeli. Wakiwa pale kwenye kuziba pancha za baiskeli, hapo ndipo walipoanza kufikiri juu ya kutengeneza ndege, kitu cha kuruka. Na hii ndio familia ya kwanza duniani ambao ni wavumbuzi wenye hati miliki ya ndege. Na ndege ndiyo teknolojia iliyokusanya dunia na iliyoajiri watu wengi duniani kuliko teknolojia nyingine, na iliyoleta heshima, na haijatokea kitu kingine cha kuthubutu kupambana na ugunduzi wa ndege. Our vision becomes clear only after our eyes are washed away with tears. Wangapi wanakubaliana pamoja nami? Wangempigia Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Maono yetu yanaweza kuwa clear. We can see it. Tunaweza tukaona hayo maono, tukaona ndoto zetu, na ndoto zetu zikawa halisi baada ya macho yetu kutoa machozi. Badala ya machozi yako, badala ya wewe kuona kama ndio umekufa, ndio unaishia. Mabibi na mabwana, nimekuwa mchungaji wa machozi. Kazi yangu ni ya machozi. Nimefanya kazi ya machozi katikati ya watu. Ni mimi kwa neema ya Mungu ndio kazi yangu kuzika na kufunika majeneza hapa kanisani. Najua watoto wanaobaki, wanaolilia mama yao wakati nafunga majeneza hapa. I know about suffering and tears. I know. Najua machozi, najua kulia, najua maombolezo, najua msiba, najua. Nafanya kazi kwa sababu ni mchungaji, nafukia makaburi. Mimi ndio wa kwanza kubeba udongo kufukia makaburi. Haijalishi ni mama wa mtu, haijalishi ni baba wa mtu, haijalishi ni mume wa mtu ameondoka. Mikono yangu ndio ya kwanza kutupa udongo kwenye makaburi. Sio kaburi moja, mengi, na bado nipo na nitaendelea kuwepo. Kazi ni hiyo. Kwa nini nazungumza hivi? Nasema I know wakati unapolifukia kaburi, najua wakati ninapofunga jeneza, wale watoto waliobaki, ama mume ama mke au jamaa au mama anayeagana na mtoto wake, hata muona tena namna anavyolia. Najua uchungu wa machozi. I know. Lakini Yesu Kristo akasema, nitafuta kila chozi katika macho yenu. Sio nitafuta baadhi ya machozi, kila chozi litafutwa. Nimekuwa mchungaji wa machozi mengi na nimefanya kazi ya machozi, lakini nakutana na watu wenye shida. Mtu akisikia amekuja kwenye ofisi ya mchungaji sio raha, ana matatizo. Mwingine analia masaa matatu, anakueleza namna ambavyo amepita. Nimekuwa nikimwambia jambo moja, Ninajua machozi yako ni dawa. Ukitoka baada ya kulia mno, kuna kitu cha baraka ambacho utakiona. Mabibi na mabwana, ogopa mtu ambaye macho yake amewahi kutoa machozi alipofika kwenye the point of no return. The point of no return. Huyo mtu akalia machozi hayaishagi. Nawaambia hivi leo. Na hawa watu waliowahi kulia machozi duniani wana akili za ajabu. Naweza nikawaambia, na nilizungumza katika mahubiri mahali fulani, unaweza ukaiona Afrika ukaidharau sana, ukaona hakuna teknolojia. Na wakati mwingine nimeona hata hotuba za marais wengi wakijaribu kuhutubia na kuona Waafrika kama si kitu, wakidharau kala yetu. Wanaweza wakafanya hivyo. Hata wa Egypt, wa Misri waliwaita hawa Waebrania watumwa wetu. Lakini saa imefika wanawatafuta, na dunia inawatafuta. Wale waliokuwa watumwa sio watumwa tena. Nimeangalia hotuba nyingi tu za watu kadhaa na president wa Marekani, wengi tu, naona ambavyo wanasema very negative kwa ajili ya mtu mweusi. Lakini nataka nikwambie mateso wanayotesa, wanayolia wa Afrika na machozi wanayolia leo, makanisa yamejaa. Nilienda Kongo, mkutano unajaa watu 10,000 asubuhi, 10,000 jioni. They cried a lot. Wanalia mno, wanajeshi wanalia, mpaka wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wanakuja kwenye uwanja, wanatembea kwa magoti, wanalia. Niliangalia wakilia, nikawaambia, nikasema moyoni mwangu ya kwamba machozi yenu yanaosha macho yenu, kuna jambo kubwa litatokea Afrika. Yes, I know. Dunia inaweza ikasema hapa tulipofika Afrika hatuna teknolojia. Ni kweli hatuna teknolojia, lakini tumelia kama Waebrania. Na kama tumelia kama Waebrania, macho yetu yanatuosha, machozi yetu yanatuosha, tutaona jambo kubwa kesho. Kama kuna Waafrika ambao bado wana furaha ya Bwana, wangepiga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Hallelujah! Mimi ninawahudumia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu na kuwasomesha. Na kama ninavyosema, wako wengi zaidi ya 70, karibu 80, na 43, 45, karibu 50 wamegraduate. Na tutaka kuzungumza hapa, najua namna ambavyo ninakutana nao kwa machozi mengi, namna wanavyokuwa wamefika mwisho wa maisha yao. Lakini pia unapompeleka shule, namna alivyo bright ni ajabu. Ngoja nikupe mfano wa mtoto wangu mmoja. Na mtoto wangu mmoja anaitwa Yohana. Alisoma kwa shida sana ya kufanya vibarua mpaka akamaliza form 6. Mimi nimekuja kukutana naye, amemaliza form 6, amekaa nyumbani kufanya vibarua miaka 5 akiwa anakata majani. Ameajiriwa ni mkata majani kwenye nyumba za watu. Alifaulu vizuri form 6, form 4, form 6 ya kuweza kupata credit ya kumuingiza kwenda university. Kwa hiyo akabaki akawa anakata majani nyumbani kwa watu. Kijana kabisa wa kukata majani. 5 years. Punga mkono wako pamoja nami. Nisikilize sawa sawa. Miaka 5 anafanya vibarua. Anapiga matofali kwenye site za watu. Anafanya vibarua. Sasa sijui ilikuwaje, akasikia, akanitafuta nikiwa mchungaji kule Kariakoo. Akaja akaniambia, mchungaji, hebu angalia vyeti vyangu. Kwanza akafika siku akakuta hata siwezi kumuona. Akalia mno pale nje. Mpaka parishweka akarudi akaniambia, mchungaji, huyu mtoto atakufa. Nilipotoka nikakuta amelia kuliko.
Aliponiona wala kusubiri nimkaribishe, akanirukia kwa machozi. Wewe unakuja ofisini kwangu kimapozipozi, nilikuwa na shida na ada, huku umejipaka perfume. Na mimi nitakuangalia tu kiukweli. No, there is something. Hivi tunaelewana sawa sawa jamani? Yaani ule mtoto mimi sijawahi kuona machozi ya namna hiyo. Na kila alipiga yowe ambayo ilisimamisha ofisi kwa masaa. Hata na wale waliokuwa pale kwenye appointment wasema mchungaji huyu hapana, huyu msikilize kwanza. Alipofika akatoa vyeti, akaniambia angalia hivi vyeti. Lakini huu ni mwaka wa 5 nakata majani nyumbani kwa watu. Oh my God. Nikamwambia umenijuaje? Akaniambia mama yako mdogo, mimi na mama yangu mdogo yuko Kigamboni anaitwa Mama Sembuche, amenituma akaniambia nije nikuone. Nisho nikampigia mama yangu mdogo, nikamuuliza mama, huyu kijana umempata wapi? Akaniambia alikuwa tu hapa nyumbani kwangu anafanya kazi za kibarua, mwisho akaniletea hivi vyeti, akaniambia mama, na mimi nimesoma, kuangalia vyeti ni vizuri mno. Akaniambia mchungaji, huyo Mungu aliyekusimamisha kwenye hiyo madhabahu msaidie huyo mtoto. Mama yangu mdogo ananiambia. Oh, nikamwambia nilitaka nithibitishe. Nikamwambia sawa mama. Nikamwambia basi dogo utakwenda shule. Unataka nini? Akaniambia nataka niende kusoma, kwa namna hii lazima nipitie diploma. Kwa hiyo tukatafuta chuo, tukampeleka nursing kule Tukuyu Mbeya, akaenda akasoma pale. Sasa akaenda Mbeya akasoma. Mimi sikujua hata kabila lake wala sikujua anakotokea. Mimi ninachojua ni mtoto anapumua, kabila hainihusu. Punga mkono wako pamoja nami. Wala sikujua ni dini gani. Nimeangalia pale naitwa Yohana, nikampeleka chuo. Tuka apply, bahati nzuri tuka apply wizarani, wizara ikampangia Tukuyu Nursing. Akaenda pale, akaenda kusoma diploma. Nisikilize sawa sawa. Ameenda kusoma, mimi namuona hivyo hivyo, tunasaidiana shopping za nguo hivyo. Basi alipofika kule Tukuyu akakutana na dawati. Akakutana na dawati, akalitengeneza sawa sawa. Kaambia wewe dawati na mimi tumekutana baada ya miaka 5 ya kukata majani nyumbani kwa watu, nimekutana na wewe. Nikitoka hapa mimi ni mtu mwingine, ni mimi na wewe. Sijui tutafanyaje tuweze kupata zile mbegu za zamani. Hata mimi nahubiri kwa matatizo kwa sababu watoto wangu hawajuagi hata kulala na njaa. Yaani ujue kuna shida hapa, kuna tofauti kubwa. Sio wale wa kukumbushwa daftari, begi, hawa wa kwangu hawakumbushwagi. Hawa Bwana alionipa, wengine nimekutana nao kwenye mitaro ya maji machafu huko Kariakoo, hawakumbushwi begi wala daftari. They know themselves kwamba ni wapi wametoka na ni wapi wanaenda. Macho yao yameoshwa kwa machozi. Tofauti ni kubwa mno. Akasoma pale miaka 4 sijui. Juzi akamaliza, mwaka jana akamaliza. Akasubiri matokeo. Matokeo yametoka. Amepata GPA 5, yani zote zote. Hayo makofi hayatoshi. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Kiwango cha ufaulu chuo kikuu GPA mwisho ni 5. Hazipo 6 wala 7, mwisho 5. Basi yeye kapata zote. Namshukuru Mungu kweli, serikali inatenda haki siku hizi sana. Haki ipo. Jina lake likapelekwa moja moja wizarani, Wizara ya Afya. Chuo kimeanzwa mwaka wa 1957. Mwanafunzi wa kwanza kuvunja rekodi tangu mwaka wa 57 ni yeye. Yaani kwa kweli kwa sasa ninaelewa kuna serikali. Hebu punga mkono wako pamoja. Yaani katika hayo naelewa. Mwisho hakupelekwa TAMISEMI, moja kwa moja wizarani. Akaandikiwa barua na wizara, katibu wa wizara, akaenda Dodoma kwenda kuchukua ajira yake. Akapangwa kutoka diploma moja kwa moja, namna ambavyo ni active, na wao nafikiri wanamwandaa kuwa profesa baadaye. Unajua yule mwanangu ametoka chuo kwenye level ya diploma, amepangwa kwenda kufundisha university. Yes.
Hivi ninavyoongea na wewe hapa, amekwenda chuo cha maafisa wa afya Kigoma, ni mwalimu. Amekabidhiwa na nyumba, ananiambia ina choo na bafu ndani, baba huwezi kuamini. Mwalimu wa medical clinical officer Kigoma. Barua yake nimeishika, nimeiombea, nikamwambia Mungu haya ni mambo ya ajabu. Kwa nini? Macho yaliyopanguzwa na machozi. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana vigelegele. Haleluya! Na baadaye alipofika pale, mkuu wa chuo akamwambia, tumesikia habari zako, umetumwa hapa na wizara, utakuwa ukifundisha wakati tunatafuta kujoin zaidi kwenda university na masomo ya juu. Yule ni profesa anayeandaliwa with no doubt. Na akasema, nawezaje kuwa mwalimu? Akamwambia, wewe ni mwalimu kwa sababu tangu chuo kimeanzishwa mwaka wa 1957 hajapita binadamu wa design yako hapo. Nikamuuliza, mwanangu, hili kuwa kuwaje? Akanambia, baba, kila siku nikikaa kwenye dawati naambia, wewe dawati, wewe dawati, nimekutana na wewe. Ndipo nikamuuliza swali, sasa wewe unatokea wapi? Ndio tuna maana yake kabisa tuangalie pia na mbegu jamani zinatokea wapi. Kamuuliza, sasa wewe unatokea wapi katika hii Tanzania? Ananiambia mimi natokea akananiambia mimi natokea huko Shinyanga sijui. Wewe ni mtoto wa ngapi? Ananiambia mimi ni mtoto wa kwanza na nyuma yangu kuna wadogo zangu 9. Familia yenu iko? Ananiambia yani mchungaji, mimi ndio sasa ninahangaika, Mungu anipe hiyo position nianze kuhangaika na wadogo zangu. Unafikiri machozi ya wale wadogo zake 9, machozi ya mama yake, machozi ya hiyo familia, umaskini ambao wamepita, angekosa kupata mpaka GPA zifike 7? Unafikiri Mungu wetu hayupo katikati ya watu? Ni miongoni mwa watoto walionishangaza. Na mimi sijawahi kuona watoto katika hawa 70 apate supplementary, hayupo. Wana ufaulu wa kutisha. Ufaulu wa kutisha. Macho yao yameoshwa kwa machozi. Wako wapi watu waliooshwa kwa machozi hapa? Wangempigia Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Nimekaa nao, naona machozi ndani yao, lakini naona namna ambavyo wana perform. Hoja yangu ya msingi hapa na wasiwasi nilionao ni watu wale ambao wakati wanapopitia matatizo magumu, badala ya kutembea na furaha ya Bwana katika maisha yao, wanaanza kuvuta bangi. Ndio nikamuuliza, mateso haya yote? Akaniambia sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kuvuta bangi. Nilikuwa namwambia Mungu kuna siku moja tu Mungu na mimi nitasoma. Leo anakwenda kuwa mwalimu. Jamani, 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 jamani. Nikauliza, huyu mtu ana diploma? Asema ana diploma, lakini ufaulu wake hata mwenye masters degree haoni ndani. Ana IQ iliyoshangaza dunia. Na unajua kama ni watu ambao tungesema leo wanapaswa kufuatiliwa, ni watu ambao wanapaswa kupewa award ya pekee. Amenishangaza brain yake. Ni brain ya ajabu, umasikini, mateso. Amekaa baada ya kumaliza form 6 miaka 5, halafu anakwenda kufanya wonders. Halafu na hawa wakati tunawapeleka na school bus na kuwarudisha na school bus, halafu hawawezi kufanya kitu. Hizi ni mbegu mbili, kama kuku wa kienyeji na yule wa kisasa, mbegu mbili tofauti. Mungu anisaidie sana. Yaani hivi sio kwamba nahubiri kwa raha, maanake mimi baba yao nilipataka matatizo mengi, lakini hawa kwangu si nitawafanyaje? Si naona walazaga kwa makusudi hata na njaa siku moja. Wafike tu niwaambie leo hakuna kula. Baba yenu nilikuwa nalalaga na njaa na nyie mlale. Sijui nifanyeje. Tutashauriana baada ya ibada hii. Manake school bus, school bus how? Wakati mimi nilikuwa natembea, naondoka nyumbani na kucha zangu, nikifika shule kucha 5 zimeshang'oka. Hivi kweli jamani ni halali kweli? Naambia Mungu, hivi Mungu ni halali? Halafu wakifika kwenye school bus wanalalamika, baba, uncle atupokei mabegi. Nikamwambia yeye. Ruwako mndumi ho Yesu ruwako mtoka nkiki kila. Yaani unajua eti wanataka wakifika kwenye mabasi hawapandi tena kwenye gari bila na begi lichukuliwe na anko.
Ngawabia ruwako mtonga. Mwole ndo charua. Mna matatizo ya akili. Wenzako hata huo mkoba wa school bag tulikuwa hatuna hata hilo school bag. Ni Marlboro iliyoisha samaki, unaenda na nzi wanaenda na wewe njia nzima mpaka unafika shuleni. Halafu nyewe mna mpaka na begi. Oi ngemanyapo mdumi ruwako mtonga. Ho Yesu. Mimi sielewi hizi habari. Hiki kizazi mimi sikielewi. Lakini nataka niseme hapa tuna watu wanaokuja nailoni. Kuna kizazi cha nailoni kiukweli. Anyway, tumejitahidi kurahisisha maisha yao, lakini namna ambavyo the law of creation ilivyo, no, something lazima tuangalie. Na bado huyo akija, wazazi wengine ndio hawataki hata mtoto aguse kitu, hataki atafanya chochote. There is no any suffering, you have to relax. So na ndio maana kuna behaviors ambazo zinatokea leo hatujui. Lakini nataka niseme na watu wachache walioko hapa. Kesho asubuhi nitatoa ushuhuda namna ambavyo maisha yetu pale ambako unapata neema ya Mungu ya kupita, usiharibu yale mapito ambayo unapitia. Na yeye amesema atafuta kila chozi katika macho yetu. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Yeye atafuta kila chozi katika macho yako. Ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya, maana yeye yuko pamoja nawe, naye atakuvusha katika hayo mabaya. Mabibi na mabwana, najua kulia, nilijua kuomboleza, nilijua kukosa, nilijua mateso kwenye maisha yangu. Nilienda shule, sina ada, najifanya mimi ndio mzazi, kila kitu ili mradi fujo zote nisome. Nilikuwa natembea kwenye hiyo njia, nilikuwa nasoma Tanga. Hakuna ada, hakuna matumaini, hakuna mtu wa kumwangalia nyuma ukaona chochote ambacho kina matumaini katika maisha yako. Nilijua kutembea nikiwa nalia, nikiangalia sina ada. Lakini macho yale yaliyokuwa hayaoni ada, leo macho haya haya yanaona madigrii. Nalipaga mamilioni na Mungu ananisaidia na wale na wengine na wengine kila siku. Macho yale yale yaliyokuwa hayaoni ada, leo yanaona ada kubwa na mamilioni ya shilingi na mamia ya watoto wa Kitanzania. Tungempigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Kile ambacho macho yako yamelia hayaoni, yale macho ya Hajiri yaliyoona hayaoni mimba, hayaoni mtoto. Leo macho ya Hajiri yaliyokuwa yanaona jangwa hayaoni maji, hayaoni tumaini. Macho yalipanguzwa na yakaona maji, chemichemi ya maji katikati ya jangwa. Mabibi na mabwana, macho yako yakaone kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaopokea? Nasema macho yako yakaone yale ambayo yamekuliza, umekata tamaa, na ukaone chemichemi ya maji katikati ya jangwa. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya, haleluya. Macho ambayo yamelia, macho ambayo yameomboleza, acha Bwana akatende jioni ya leo, na familia yako ikaone, macho yako yakaone sawa sawa, kama vile Sara alikuwa na haoni mimba, haoni mtoto, haoni. Leo Sara analiona taifa la Israeli, sio kwamba ni mtoto mmoja, anaona taifa. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, yule mama aliyeona chupa ya maji imeisha, ni macho yale yale yaliyoona chemichemi, yale ambayo umeona manyonge kwako, pokea kuona makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Acha ukaone ndoto zako tena. Wako wapi watu ambao wanasema macho yangu yataona, macho yangu yataona? Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninatangaza wasiwasi, kabla haujafa macho yako yataona. Hayo makofi hayatoshi, pigia Yesu asikie. Haleluya. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie macho yako yataona, yataona faraja, yataona uponyaji, yataona neema, yataona uzima, yataona ushindi, yataona baraka, yataona, yataona, yataona. Macho yangu yataona, macho yangu yataona. Pigia Jehova tena vigelegele. Macho yako yataona, macho yako yataona, macho yako yataona. Bwana, utufurahishe kwa kadiri ulivyotuhuzunisha. Kama uliruhusu mateso yakatufuata, utaruhusu na furaha itufuate. Kama uliruhusu maombolezo yakatufuata, utaruhusu na shangwe itufuate. Kama uliruhusu aibu ikatufuata, utaruhusu na heshima. Wako wapi washindi wanaosema Bwana, pigia Jehova vigelegele vya shangwe? Kama uliruhusu utasa kwenye tumbo la Sara, ukaruhusu na taifa la Israeli likazaliwa. Kama uliruhusu kiu kikaingia katika nyumba ya Hajiri pamoja na Ismaili, uliruhusu na chemichemi ya maji katikati ya jangwa. My God, my Lord. Wako wapi watu wanaosema macho yangu acha yaone? Kama wapo wangepiga makofi ya shangwe. Kwa kadiri ulivyoona huzuni, Bwana atakufurahisha tena, yeye atayafuta machozi yako. Nami ninasimama kwenye madhabahu hii na watangazia wote, machozi yako yakafutwe, machozi yako yakafutwe. Makovu ya misumari ya mikono ya misumari ya Yesu itapenya kwenye jicho lako la kuume na jicho lako la kushoto, na machozi yatafutwa. Wako wapi watu ambao wanasema machozi yangu yatafutwa? Pigie Jehova vigelegele. Haleluya. Nataka niombe na watu wachache. Simama kwa miguu yako. Nataka niombe. Nataka niombe na watu ambao wanasema, mchungaji, nimelia. Mchungaji, nimekata tamaa. Nimevunjika moyo. Nimepita kwenye kipindi kigumu. Acha hiyo mikono ya Yesu yenye makovu ya misumari iguse macho yangu leo. Nataka niombe pamoja nawe. Njoo hapa mbele. Jesus. Wapo watu wanaopita mapito magumu. Akili yako haina matunda. Akili yako haina matunda. Wengine mnanisikia kwa radio, akili yako haina matunda. Haina majibu juu ya yale ambayo unapitia leo. Hakuna mtu awezaye kukusaidia aliyezaliwa na mwanamke. Hakuna majibu, hakuna majibu. Akili yako imefika mwisho. Yupo Mungu afutaye machozi katika macho ya watu. Shukuru Mungu kwa machozi yako. Mwambie Mungu asante, maana machozi yangu yanapobubujika ni dawa inayoosha macho yangu. Nitaona, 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 nitaona kwa macho yangu, nitaona, nitaona. Inua mkono wako juu. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, neno lako ni amini na kweli. Umesema utafuta kila chozi katika macho yangu. Nami niko mbele za uso wako, e Bwana, katika pito ninalopita, katika huzuni ya moyo wangu, ninaomba rehema ikiwa nimekata tamaa au nimenungunika. Lakini leo umesema na moyo wangu ya kwamba ni sheria yako, e Bwana, juu ya mateso haya kwamba utanivusha mfalme. Ninaanguka mbele za uso wako, ninaomba rehema kabisa, uyafute machozi yangu kama ulivyoahidi, kama ulivyonena, na yatendeke kwangu, e Bwana. Tazama, mimi ni mtumishi wako, na yatendeke kama ulivyonena, na yatendeke kama ulivyonena. Futa machozi yangu hivi leo, ondoa machozi yangu hivi leo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na ijulikane hivi leo ya kwamba wewe ni Mungu okoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe, Bwana wa mabwana. Ondoa mateso yangu hivi leo, nisaidie nione sawasawa yale ambayo unanipeleka kukutana nayo. Najua macho yangu yataona kwa damu ya Yesu. Macho yangu yataona tena kwa damu ya Yesu. Kama ulifungua ya Hajiri na ya Ishmaeli, Baba nisaidie katika mateso haya, nione kusudi lako, nione mpango wako, unitengeneze mwenyewe, ufinyange moyo wangu, uniumbe kwa upya. Baba, ninaomba rehema, hata kama nilitafuta misisimko bandia ya kunifariji, leo ninauliza furaha ya Bwana, Furaha ya Bwana, furaha ya Bwana iende pamoja nami na unisaidie Bwana. Futa machozi yangu, futa machozi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ona machozi yangu yanayobubujika ndani ya moyo wangu na kwenye macho yangu kama ya Hajiri. Futa machozi yangu Bwana, futa machozi yangu Bwana, futa machozi yangu Bwana. Inua sauti yako, endelea kuomba. Unajisikia kulia, wala usijizuie. Unasikia kutokwa na machozi, wala usijizuie. Acha nguvu ya Mungu ipenye ndani yako. Acha huo mkono wa makovu ya misumari, mkono wa Yesu wenye huruma uliopigwa na misumari, wenye makovu, uguse macho yako yanayotiririka machozi jioni hii ya leo. Haijalishi mlima ambao umeuona au magumu uliyokutana nayo, acha neema ya Mungu ionane na maisha yako. Baba, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ni asante kwa ajili ya watoto wako hawa wanaopita kipindi kigumu katika maisha yao. Wanapita mahali ambapo hakuna akili ya mwanadamu ina matunda. E Bwana, Baba, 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 Jehova, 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 nami ninawafunika na damu yako ya thamani jioni ya leo. Umesema katika neno lako utafuta kila chozi katika macho yetu, na umesema wewe ni Alfa tena ni Omega, wewe ni mwanzo tena ni mwisho. E Bwana, tujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, utalivalisha furaha. Tujapopita kwenye mto wa machozi, utageuza dhiki yetu na mateso yetu. Wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Baba, ndipo ninapowaombea watoto wako, nami ninawafunika na damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Nami ninavunja maroho ya laana na maagano ya kipepo na manguvu ya giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Manunguniko, magonjwa yanayosababishwa na kukata tamaa, wale ambao walikuwa wameshaathirika na bangi na madawa ya kulevya, Baba, ninavunja hizo nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunang'oa mapando ya kila namna, maagano ya kipepo, roho za kuzimu na mauti tunazivunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, uwabariki watoto wako hivi leo. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, uangalie watoto wako hivi leo kwa machozi ambayo wamelia, e Bwana, kwa maombolezo ambayo wamelia, kwa mapito ambayo wamepita. Jehova, uwavushe Jehova. Ulimvusha Hana, ukamvusha Samueli, ukawavusha Waisraeli, ukawaangalia Waebrania, ukasikia kilio cha watoto wako. Nami ninawaombea hivi leo, acha jambo jipya likatokee katika maisha ya watoto wako. Washike na mkono wako ulio hodari, bariki njia zao, bariki mapito yao, wafunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema na ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako e Bwana. Asante kwa sababu macho yao acha yakafunguliwe, acha yakaone sawasawa. Acha macho ya watoto wako, acha yakaone tena kwa upya, acha yakaone tena kwa upya, acha yakaone tena kwa upya, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, wabariki waingiapo, Bwana wabariki watokapo. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Washike na mkono wako e Bwana, wavushe katika maisha yao, wasaidie katika kila njia, wasaidie katika kila mapito ambayo wanapita. Wavushe watoto wako, futa machozi katika macho yetu. Tumelia Bwana, tumeomboleza, tumeona msiba, lakini asante, maana utageuza yote kuwa mema. Utubarikie sasa na daima katika jina la Yesu Kristo. Na waombea watoto wako jioni ya leo wanaposimama na dhabihu na sadaka zao za machozi, Baba ukazikubali, ukaangalie dhabihu na sadaka zao, ukawaponye e Bwana, ukatende kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uzikubali dhabihu zetu na sadaka zetu. Ninaomba na kukusihi kwa habari ya njia na mapito ya watoto wako wanaporejea majumbani mwao, wafunikwe kwa damu yako ya thamani. Utubariki sasa na daima katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Wote tuseme amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu Mwenyezi akufute kila chozi katika macho yako. Akubariki sasa na daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen kwa makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uchukue sadaka yako nzuri, sadaka ya baraka, sadaka ya machozi ya maono yako. Wala si njia rahisi kutembea na Yesu.
Huongoza safari.
Naomba uketi, chukua sadaka yako nzuri. Wakati unapotoa sadaka, toa sadaka kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako. Ile suffering ambayo unapitia, toa sadaka yako ya machozi. Mwambie Mungu neno unapoondoka. Wewe ni mtu wa ajabu kabisa, na uzao wako utakuwa ni uzao wa ajabu. Machozi yako yataenda vizazi vingi. Kesho tutaendelea asubuhi na jioni. Usikose kufika. Mungu akubariki. Toa sadaka yako vizuri unapoondoka katika nyumba ya Bwana. Kumbuka, hakikisha unapata nakala za DVD kwa ajili ya library nyumbani kwako na kufanya revision na kuwapelekea ndugu zetu wengine walioko mikoani as much as you can. Mungu akubariki sana.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my